Na mimi geah mwenzako roho yangu imeshasusa. Kutoka hapa kumchukua mtoto kupeleka hospitali jamii, maisha nimeyasahau.
Hutaki mambo hayo.
Kwa sababu utapeleka wangapi?
Ndo hapo sasa.
Mwingine anakunywa gongo kama anakunywa maji.
Babake.
Unampeleka hospitali jamii anakaza kucheka micheko ovyo. Unaambia afande mwache tu aondoke wa wengine wawili, huyo anakunywa gongo kama anakunywa maji.
Baba wa mtoto mwingine. Sasa kwa nini kapatwa na nini?
Sijui amelogwa, amepaka najiuliza nina mkosi mbaya wa baba.
Ah, yani jamani, mvulana mzuri anajaribu hivyo kwa nini?
Jamani, geah mwanamume humu utasema na mikuio humu.
Kwa nini?
Kumbe mtu ukikona kwa kama na ile somo la sayansi la madokta.
Kwa kakonda kama skeleton vile.
Mimi juzi nilivolaza nikaona ile sekretari ninavyoonyeshwa, nikasema kama mzazi mwenzangu. Yaani mzazi mwenzangu live humu mama, minyama yote napotea sijui kwenye nini.
Wamefanana. Kweli. Basi amepungua sana.
Kumbe sasa binadamu geah sio kitu.
Pombe hizo.
Binadamu unapotea nyama. Hapa kulikuwa na mdada na makalio, sipati kukwambia. Akivaa nguo sote kwenye shughuli atuoneshi majina, anaoneshwa yeye. Wewe mtu uonyeshe hapo mama sio alipatwa na gumbizi gani la homa. Vile vikalio vimepotea sha.
We.
Wewe kumbe yanaendaga wapi zile nyama za makalio? Jamani zimepotea kabaki kama mti.
Zinaondoka. We. Kama sio yeye.
Sivyo? Sisi tunamwona kwani makalio yako yameenda wapi? Hata sielewi. Kadri ninavyozidi kukua naona mwili unanyonyoka unanyonyoka na makalio.
Yamekwenda.
Jamani nyie, omba usiombe maradhi, omba uzima geah.
Mzazi mwenzako? Ah, sana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atunusuru.
Haya manyama tunaotamba nayo yanapungua yote. Unabaki mtu kama umbwa.
Wezaji. Mzazi mwenzio ndo anakunywa gongo na kalimati.
Mimi sikio namba naomba hela ya kula, akachukua ile gongo.
Kanywa gongo.
Kachukua ile kamati kalimeza zima zima, nimekimbia.
Kala.
Yule mjumbe mwenyewe kwanza nimemkuta kwenye mti pale. Kasema hii mzazi mwenzio analo aina gani?
Anakula kalimati na gongo.
Nakwambia anagongwa anakunywa. Baba yule alikuwa mtu na kazi yake na heshima yake, ghafla kavurugika ovyo.
Pombe.
Maisha na unafikiri mtu anakunywa pombe bure, kuna hivi kuna zira limempata mpaka akaingia kwenye lile kundi. Kwani huko anakuja watu wana maofu.
Kweli.
Wewe kuna mtu kuna siku anakuja mama hapa na mama mzuri na poshi yake. Kaanza kunywa gongo kateketea mpaka sasa hivi kawa amevimbwa.
We.
Kaja na macheni yake zote kauza. Yaani huko ujue huko kama ni sehemu ya dimbwi la pombe.
Sema huko watu wengi wanapenda pombe wanakuja huko.
Yaani mtu amestaafu amefukuzwa kazi anakuja kunywa pombe huku anazeekea huku mpaka anakufia huku.
Tena anahamia huko huko.
Kuna mama anatisha mimi nilikuwa hakimu mkubwa. Mama kaja na mwili wake umenyonyoka umenyonyoka, mara hakimu kapotea jii.
Kweli.
Yaani kwa toka kwa ustaafu wala kazi anakuja kula mipombe ya huku.
Kijiwe nongo.
Pombe ya 200 200 ya 100 100 mpaka wanapotelea huku. Yaani wanapotea jige Habibu.
Labda kwa vile pombe bei rahisi.
Huku pombe bei rahisi. Huku watu mpaka huku nakwambia hivi sasa hivi wenye pombe wale wana mifuko ya nani ya safreti.
Ndio maana watu wanalewa sana. Kwa ajili ya nini?
Wanawafunga humu.
Kwa sababu gani?
Wananyanyanya. Wananyanyanya huku. Unapishana mtu gani kwa vitunguu saumu sio nakula vimpilau.
We.
Watu huku wananyanya, wananyanyinya.
We.
Kwa wanafunga mifuko mwenda kuna ya mbele kwake huko. Kwa sababu ya tabu ndogo ndogo kama hizo.
Usiache kutembelea YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.